Mtazamaji wa Simkwai TV, nipo katika eneo la tukio kabisa hapa hoteli ya Lake Tanganyika, na kama unavyotazama mkusanyiko wa watu unazidi kujaa hapa kwenye eneo hili, ni kwa ajili ya mkutano mkuu wa bodi ya ligi kuu Tanzania bara ambao unafanyika hapa mkoani Kigoma, na watu wapo wengi wengi kweli kweli, wanazidi kuingia ndani kama unavyotazama, lakini pia waandishi wa habari kutoka maeneo mbalimbali wamekusanyika katika eneo hili. Mimi ni Emesto Eliudi, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea habari zote zinazojiri kwenye mkutano huu, na hapa ni mapema kabisa asubuhi hii kabla mkutano haujaanza. Nipo na waandishi mbalimbali, lakini pia wadau mbalimbali ambao wamekuja mahali hapa. Na sasa nataka ni tusikilize maoni mawili matatu kutoka kwake JUMA AYO. Huyu ni mwandishi mmoja mwandamizi sana wa habari za michezo, lakini pia amefanya kazi sehemu nyingi na kwa ukubwa wake, na hapa tupo hapa kwa ajili ya kutaka kujua mambo mengi kutoka kwake kuhusiana na maandalizi kwa ujumla ya mkutano huu na jinsi ambavyo umekuwa ukifanyika miaka mbalimbali, na sasa inakuwaje kwaje mwaka huu, vipi, anaona tofauti gani mkubwa wa mambo yanavyozidi kuongezeka. Bwana Juma, vipi?
Bwana, safi kabisa.
Kama kawaida.
Niko vizuri.
Kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma kwa ajili ya mkutano mkuu wa bodi ya ligi. Wewe mzoefu na mkongwe wa mambo kama haya, wewe unadhani kwenye mikutano hii ambayo unaona hapa ina faida gani kwa ujumla wake katika soka la Tanzania?
Unajua mara nyingi mikutano kama hii inasaidia mambo mengi. Miongoni mwa vitu ambavyo ni vya muhimu sana ni kujua maendeleo ya football kwa ujumla. Bodi ya ligi mara kadhaa hasa sisi waandishi pia tumekuwa tukizungumza kwamba tunahitaji kuona mabadiliko kwenye mpira wetu. Club licensing ifuatwe, kwa maana leseni kwa vilabu, masuala ya viwanja, masuala ya soka la vijana. Wanapokuja kukutana hapa na sisi tunapata wakati mzuri kuuliza maswali ya msingi sana, lakini pia inatusaidia kujua dira ya soka letu linakwenda namna gani. Kuna wakati unaweza ukashangaa wadau wa mpira wanalaumu waamuzi, na ukiangalia kamati hii iko hapa kwenye mkutano huu tutajua maendeleo ya waamuzi, tumefikia hatua gani. Tunapata nafasi nzuri ya kuuliza yale maswali mengi ambayo aidha wanaweza wakauliza wao, lakini na sisi tukapata nafasi ya kuuliza. Kwa hiyo mkutano kama huu unakuwa na faida nyingi sana kwa kweli, na mimi nimefurahi kuwepo hapa na tunatarajia kwamba kwenye msimu mwingine unaoanza utakuwa na faida kupitia mkutano huu wa mkutano mkuu.
Nadhani kujua sheria na taratibu mbalimbali za ligi zitasaidia jambo gani kwenye mpira wa Tanzania kwa ujumla wake, kwa upande wa waandishi ambao wanafahamisha umma?
Ya, unajua pia waandishi sisi mara nyingi tumekuwa tukifanya kazi nyingi sana za Simba na Yanga. Mikutano kama hii ni wachache sana ambao wamekuwa wakijitokeza, na pengine kwa mara ya kwanza utakuta kuna watu ndio leo wamekuja kwenye mkutano kama huu. Tusaidia kwanza kutengeneza network, kufahamiana na watu. Kuna watu hawajui viongozi, unapokutana na kiongozi mnasalimiana, mnafanya mahojiano, itakusaidia kuongeza tena wigo, na sisi tunahitaji sources, vyanzo, kuwa na vyanzo. Waandishi tunalazima tuwe na vyanzo vingi. Kwa hiyo ni jambo kubwa unapokuwa na vyanzo vingi, na naamini kwenye mkutano kama huu ndio sehemu pekee ambapo sisi tunakutana na vyanzo vingi. Kwa hiyo itatusaidia kuongeza hiyo wigo wa kuwa na watu wengi, lakini pia kujua vitu vingi na maendeleo ya mpira na mambo yanavyokwenda.
Pamoja na hayo, ukiachana na mkutano huu wa leo bwana, taifa lipo kwenye majukumu yake kwa upande fulani, kwa maana kwamba klabu ya Yanga inacheza kule nchini Algeria, na unadhani pengine hili wewe unalionaje Yanga unavyoitazama na USM Alger jinsi wanavyocheza kule, Yanga inaweza ikatoboa hii leo, na maoni yako ni yapi sasa kuhusiana na klabu ya Yanga na mechi hii ya leo?
Football inabadilika. Mechi ya kwanza walipoteza hapa, lakini football inabadilika. Mwalimu hapa katikati anaweza kuwa amefanya kitu kikubwa na mabadiliko tukayaona, lakini kwa reference ya tulichokiona kwenye mechi ya kwanza, unaona Yanga wanayo kazi kubwa sana kwenda kufanya katika mchezo wa leo, but nadhani watakuwa na mechi ngumu ugenini. Algiers niliona mechi yao ya kwanza, it's a very good team na wanacheza mpira mzuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi nasubiri kuona kitu gani mwalimu atakuwa amejipanga nalo kuja kwenye mechi, lakini I hope tunatarajia kuona mechi nzuri, na mimi nawatakia kila la heri Yanga.
Unaamini wanaweza kutoboa leo?
Inawezekana.
Lolote linawezekana.
Lolote linawezekana.
Bwana, asante sana. Naam, huyo ni JUMA AYO ambaye ametoa tathmini yake fupi, lakini maelezo yake kwa namna ambavyo anautazama mkutano huu wa leo una faida gani kwa upande wa ukuaji wa soka Tanzania, lakini bila kusahau kwa namna gani waandishi wa habari wanaweza wakapata mwelekeo mzuri kuweza kufanya kazi ya kuripoti michezo kwa ubora wake na kwa kuwa na ufahamu wa mambo mengi sana kuhusiana na kanuni mbalimbali za uendeshaji wa ligi, lakini pia kanuni mbalimbali za mpira wa miguu. Endelea kufuatana nasi, tupo hapa moja kwa moja kutoka Kigoma.